Lakini hizi zipo hard copy kama unavyoweza kuipata kama hivyo hivi.
2015 ndo ulikuwa umeitoa na ilikuwa inapatikana kwa shilingi ngapi?
2015. Kwa wakati ule ilikuwa inapatikana kwa shilingi 3500 hadi 4000. Kwa hiyo mtu anaichukua kwa sababu of course ndio ilikuwa for the first time. Sasa nifanye nini ili mtu aichukue kiurahisi? Kwa hiyo nika msurprise, nikawa nafanya hivyo kwa shilingi 3500.
Sasa hivi ukitoa labda albamu yako kama hii kwa shilingi ngapi unaweza kuiuza?
Inategemeana nimeproduce kwa shilingi ngapi. Maanake vitu vingi vinatakiwa kuwa concerned. Like, of course ukiingia kwenye upande mwingine anaweza kasema, najua utaniuliza kwamba hii huduma ninafanya kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya yes, sasa ndio
Nitakuuliza sawa, lakini pia tunafanya kwa sababu gani? Hata kama sio kwa biashara, lakini na pia
yes,
Yeah.
tupate fedha. Hantish
Tuweze
tupate
kama aweze
kusukuma huduma yake ya
yeah.
mke wake aweze kufanyeje hivi na hivi nini naye
muziki.
Amen.
kupatie, kwa sababu sasa hivi kuna platform nyingi, kuna YouTube channel, ukiweka nyimbo yako pale ikiwa na viewers wengi unapata pesa.
Yeah.
Pesa inaweza kukusababishia Hantish akatoka labda huko ulikotoka ukaja Kilimanjaro kufanya media tour, alafu ikatisha kinomo, injili yako ikafika mbali zaidi.
Inaingia, yes. Naam. Naam, naam, naam.
Mbona tunaona wasanii kama kina Gosbert wanatembelea magari mazuri? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amewajalia, wamepata, wameweza kutumia platform vizuri, wameweza kutengeneza injili ikakua, wakapata viewers wengi pale YouTube, wakaweza kutazama wakapata pesa.
Yes. Yes.
Hantish, umesema kwamba bado hujaweza kuweka kwenye platform za social
Hiyo
Play Store.
network huko, Play Store.
kwenye Play Store bado sijafanikiwa kuifanya hivyo, lakini bado nipo kwenye mchakato ambao ni wa kudumu kabisa.
Music Play Store. Oh.
Naandaa namna ya kuzifanya nyimbo zangu zote zikiwa official released, basi ziweze kupatikana kwenye platform tofauti tofauti. Lakini kwa sasa nimeanza na YouTube.
Tokea 2005, 2015, mpaka ukakaa kimya mpaka time hapa 2019 ulikuwa unapika vyombo
Na 15.
Miaka 4.
tu.
Sijakaa kimya, lakini nimekaa kimya kwa upande wa albamu hiyo, ila kwa upande wa maandalizi ya albamu nyingine na video zingine bado nipo hot on action, kwa hiyo bado naendelea.
Oh.
Oh.
Yes.
Okay, tunaona nyimbo 8 hapa kwenye hii albamu ya 2015.
Amen.
Kati ya hizi hapa kuna ambao tayari ushaifanyia video.
Kati ya hizo hakuna ambayo nimeshafanyia video. Nimetafuta nyimbo mpya na kuzifanyia video inazozipata airtime.
Na hapa hauna hata moja ambayo
Ambayo ina video.
Hapo sina hata moja.
unaitamani.
Utaniuliza kwa nini nimefanya hivyo. Nimeamua tu ili nitengeneze nafasi ya nyimbo zingine.
Au kwamba uliona kwamba hazina ubora hizi, kwamba umeona
No.
Yaani kuna vitu vingi.
Kuna changamoto niliipata wakati natengeneza hiyo album. Ndo kwanza nilikuwa kwa mara ya kwanza najua kwamba hivi natakiwa kurekodi, natakiwa kutengeneza album na nini, kuzibrand. Sasa nikaona anyway, hii ni ipaki, nione ninaweza kutofautishaje kati ya hii CD hii ya nyimbo hizo 8 na zinazokuja.